Mheshimiwa Rais alituambia, nendeni wanangu, mkawe karibu na sekta mnazoziongoza. Kwa mlivyotupa mwaliko kwetu sisi sio ombi, ni agizo. Tumefika hapa, nimefurahi kuwaona, lakini nimefurahi kuona jinsi ambavyo mna umoja na upendo. Hongereni sana. Uzangu kipekee kabisa niwapongeze pia kwa jinsi ambavyo mmefika kwenye mikoa 22. Mmeniambia kati ya mikoa 26 mmeshafika kwenye mikoa mingapi? 22. Hongereni. Ombi langu kwenu, malizieni mikoa iliyobaki, kwa kuwa kule pia tuna wasanii na wao wanahitaji kuhudumiwa, na wao wanahitaji miongozo. Niwapongeze kwa sababu pia vyama vingine wanakuwa hawajafika mbali, ninyi mmefika kwenye ngazi za wilaya, fikeni huko chini ili na hao waweze kupata viongozi wa kuwaelekeza. Hili jingine, ndugu zangu, napongeza kwa mkutano huu mkubwa. Nimeambiwa hamjawahi kufanya huko siku za nyuma, mmefanikiwa kwa hili, endelezeni huu umoja. Siri ya ushindi ni umoja wenu, mtafika mbali. Ndugu viongozi wa chama cha waigizaji na wasanii, nimefurahi sana kujumuika nanyi siku ya leo kwa kuwa moja ya mikakati ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, ni kuendeleza sekta ya sanaa nchini na hasa katika kuweka mazingira wezeshi ya kufanyia kazi ili kazi za sanaa hususan tasnia hii ya uigizaji iweze kuwanufaisha watu wote. Ndugu viongozi wa chama cha waigizaji na wasanii, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ndiyo yenye jukumu la kusimamia maendeleo ya sekta ya sanaa nchini ikiwemo filamu, muziki, sanaa za maonyesho na sanaa za ufundi. Kwa mapana hayo, wizara imeona ni muhimu kufufua mfuko wa maendeleo ya utamaduni na sanaa, lengo likiwa ni kutoa mikopo nafuu kwa wadau wa sekta ya sanaa nchini. Hivyo kupitia jukwaa hili nitoe rai kwa wadau wote kujipanga vyema ili kunufaika na fursa hii adhimu. Nimeona pia kwenye risala yenu mmempongeza Mheshimiwa Rais kuelekeza hili. Tuahidi kwa niaba ya serikali kwamba jambo hili kwetu ni jambo la msingi, na mkurugenzi wetu wa sanaa pamoja na bodi ya filamu pamoja na zile sekta zingine chini ya mfuko huu wanakutana kukamilisha kanuni kwamba mikopo hii iwe na riba kiasi gani, tutoe bure au tuchaji kidogo, lakini apewe mtu wa namna gani. Hiyo miongozo inakamilika, na hivi karibuni wakishakutana, ana tunafuatilia kwa karibu sana. Mheshimiwa Waziri wetu anafuatilia kwa karibu, mkurugenzi Dadalea anafahamu. Mimi naomba mkamilishe upesi, hao watu wanasubiri, manake tumeshapitisha, tunaenda kwenye bajeti nyingine. Kamilisheni, tukutane upesi ili tuanze kutoa hii mikopo. Na habari njema ni kwamba mnafahamu bodi ilishakamilika, ishaundwa. Kwa hiyo miongozo ilishakamilika, ndugu zangu, hii mikopo mtapata na itawasaidia sana. Na tunashukuru kwamba kuna watu wanashuhudia kwamba jambo hili ni jema, itawasaidia hata pale unapokwama, una chochote kitu mfukoni siku hiyo na unahitaji kufanya kazi yako kwa upesi, unakimbilia sasa kwenye mfuko huu, tunakupatia, unafanya kazi yako, unaurejesha, unakuwa revolving ili uweze kusaidia pia watu wengine. Kwa hiyo hongereni, na naomba tuwahusishe hawa wadau, tusijifungie ndani peke yetu. Mimi napenda kushirikisha watu, viongozi hawa tuwahusishe ili na wao washauri. Tutakapotoa kanuni zetu zisianze tena kupingwa na wadau hawa, au mnaona?